Bismillahi rahmani rahim. Min akhtai nnasi fi adabi safari, katika miongoni mwa makosa ya watu wakati wa safari. Baadhi nnasi idha kana musafiran, baadhi ya watu katika hali ya kuwa na safari, basi jambo la mwanzo yabdauna safarahum birtikabi baadhi almaasi, wanaanza safari zao au safari yao kwa kuyafanya baadhi ya maasi. Miongoni mwa hayo, baadhi nnasi tajiduhu fi ayami tabiiya yalbasu libasan shar'iyan, amma idha safara fa innahu yalbasu libasan la yasturu sawatah. Baadhi ya watu wakiwa siku za kawaida bila safari wanavaa mavazi yao yenye kusitiri mazuri, ama akipata safari tu, jambo la kwanza anabadilisha nguo zake, anavaa nguo ambazo hazimsitiri. Kumbuka kwamba Allahu azza wa jalla amara bisitri sawati, amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Muislamu na ewe ndugu yoyote ambaye unasikiliza katika muda huu, kila binadamu amepewa vazi la kuvaa asitiri aibu yake. Kwa hivyo kisafiri, vaa vazi lako la kisheria, usafiri kwa nguo kuwa hazifai. Ukiangalia vijana wengi wanapotoka safari, baadhi yao huacha hijabu za kisheria ikiwa ni wanawake, na baadhi yao pia katika wanaume huvaa nguo zilizokuwa ni fupi, wanavaa short katika zile nguo. Kwa sababu nini? Yuko katika safari. Wa baadhi nasi, na baadhi ya watu vile vile, yughayiru libasahu bihasabi naui markabihi, hubadili nguo zao baadhi yao kwa sababu tu ya ile aina ya kipando chake kilivyo. Akichukua kipando kizuri cha kifahari, anavaa nguo ambazo hazina stara. Kwa kuwa nini? Hii ni gari ya kiaina yake, hii ni gari ya kisharo, hii ni gari ya kivijana. Hakuna gari ya kivijana, bali muda wote vaa nguo zako za kisheria. Kwa hivyo unapotoka nyumbani kwako katika safari yako, vaa nguo yenye stara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumekuteremshieni, tumekuumbieni nyinyi kivazi chenye kusitiri aibu zenu na pia kivazi cha mapambo, lakini kivazi cha uchamungu ndiyo chenye kheri zaidi. Kwa hivyo ukiwa wakati wowote katika safari au mkazi pahala, basi vaa nguo zako zenye stara, nguo zenye heshima, nguo ambazo hazikuvunji heshima yako wala wewe huvunji sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapotoka ndani na ukiwa nje, basi kumbuka kwamba vazi la kisheria na vazi la uchamungu uwe nalo kila wakati, usiache yale kwa sababu ya dunia. Dunia ni ya kupita na akhira ni bora kuliko ni dunia. Wallahu ta'ala alam.